Tuende kwenye sekta ya kilimo ambapo Tanzania imetakiwa kufanya utafiti wa kina ili kubaini idadi ya wananchi wanaojihusisha na kilimo kwenye maeneo ya vijijini ambayo inadaiwa kushuka kutoka asilimia 80 hadi 60, na hii ni kutokana na kukosekana kwa tija kwenye sekta hiyo. Hatua hiyo inafanya asilimia 40 ya kipato cha wananchi kutoka nje ya kilimo na kufanya uchumi kushikwa na sehemu ndogo ya Watanzania. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia ndiye mwenye taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Ni katika mkutano wa wadau mbalimbali wa kujadili changamoto na ufumbuzi katika kuleta mageuzi ya uchumi nchini, ndipo gavana wa Benki Kuu Tanzania BOT Profesa Benno Ndulu anaona kuna umuhimu wa kufanya tafiti hizo.
Inabidi tufanye utafiti wa kina kujua watu wanapata kipato chao kutokana na sekta gani walioko vijijini. Sio kila mtu analima kwake mwenyewe, hasa vijana. Vijana wanajishughulisha na kitu kikubwa, kama tunaweza kuweka viwanda vidogo vidogo vya kusindika mazao.
Hata hivyo, mkurugenzi wa taasisi inayoshughulika na mambo ya utafiti wa kupunguza umasikini REPOA Profesa Samuel Wangwe anasema bado kuna tija ndogo kwenye sekta ya kilimo.
Kuhakikisha kwamba wanaoishi kwenye kilimo wamepungua, ile asilimia pungua kutoka 80 asilimia 80 mpaka kwenye 60 65. Lakini hata hao 60 65 ambao wanaishi vijijini sio wote wanafanya kilimo. Kuna wengine pale wanafanya uzalishaji wa viwanda vidogo, services, huduma mbalimbali.
Kufuatia hali hiyo, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali PAC Zitto Kabwe anaona mchango wa kilimo kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi unazidi kuporomoka kila wakati na kwamba kuna haja ya kuwekeza zaidi kwenye kilimo.
Tunaashiria kwamba watakaofaidika na uchumi ni watu wachache, wamiliki wa migodi na makampuni ya kigeni yanayohusika na utalii na wafanyabiashara wachache hasa upande wa usafirishaji.
Kwa upande wake, mchumi mwandamizi Profesa Ibrahim Lipumba anasema tija ndogo kwenye kilimo kunaifanya Tanzania kushindwa kuleta mapinduzi kwenye sekta hiyo.
Tatizo kubwa la Tanzania, tumeshindwa kuweza kuwa na mapinduzi ya kilimo, kuweza kuongeza uzalishaji na tija ya wakulima, kwa sababu ukiongeza tija ya wakulima, kipato cha mkulima kinaweza kikaongezeka, lakini vile vile gharama za chakula zikapungua.
Mbali na kilimo, sekta zingine ambazo zinatajwa kuchangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa ni utalii kwa dola milioni 2 kwa mwaka, wakati dhahabu ikichangia kwa shilingi bilioni 1.7, huku bidhaa za viwanda zikichangia shilingi bilioni 1.3 na huduma za usafirishaji wa mizigo kwenda nje zikichangia kwa dola milioni 860. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.